Hatujawahi kusikia tetesi zozote, labda unafikiria hata kufanya nyimbo hata siku moja.
Huwezi kuamini Diamond kila siku ananiambia wewe nyimbo yako iko studio, wewe nyimbo yako iko studio. Yaani sasa sijui inakuwaje, sijui kwa sababu najua nitaenda tu kesho, sijui nitakuwa na, yaani sio kwamba eti nyimbo hakuna, na ni mwandishi yeye mwenyewe. Na hata mkiangalia kwenye nyimbo yangu ya ile ya nani ya tulimba ile Woman All Star Superwoman, ile verse aliandika yeye. Ehe. Kwa hivyo yani ni nadhani ni kuamini tu kwamba yupo. Si unaelewa? Kesho nitafanya. Kesho nitafanya, lakini sio kwamba eti nataka kuja studio niko hapa tusirekodi, haijawahi kutokea. Ni mtu ambaye ananipenda na kunithamini sana, niwe mkweli.
Kabisa.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi kuna vuguvugu la maadili Yes.
Za maadili. Yeah.
Na hilo vuguvugu linakwenda kwenye vizazi ambavyo vinakuja kwamba endapo tutakuwa makini sasa hivi, watoto wetu baadaye watakuja kupata shida.
Ni kweli.
Mama ambaye una watoto na tunaamini una la kusema juu ya namna ya kuzingatia maadili na kusimama katika malezi ili watoto wetu baadaye watakuwa katika misingi ambayo imenyooka.
Yaani of course kwa kweli hali ya sasa inatisha sana. Lakini bado tutarudi kusema kwamba wazazi tukae na watoto wetu vizuri. Wazazi tupate muda wa kukaa na watoto wetu kuwaeleza ukweli. Mtoto wa kike akishabarehe lazima uongee naye. Hata vivyo vivyo mtoto wa kiume akibarehe lazima uongee naye. Umweleze tu transparent maisha yalivyo. Wazazi tukae, tusikae tunaficha ficha mambo. Saizi hamna haja ya kuficha ficha mambo. Hali ishakuwa mbaya. Saizi inavyoonekana, yaani mzazi anaanza kutamani bora nipate mtoto wa kike.
Kabisa.
Kwa sababu hali ya watoto wa kiume imeshakuwa mbaya. Kwani watoto wa kiume wengi wana tamaa. Sasa hivi imekuwa tamaa. Umesikia maneno ya range? Mtu mwingine anakwambia mimi ukikubali tuwe hivi na kununulia range. Range lenyewe anaisikiaga, hajakubali. Sikesha rubuniwa tayari. Ashakuwa alikuwa tena Juma, ashakuwa tena Mwajuma. Shughuli imekuwa mbaya. Kwa tujitahidi na nyinyi vijana, nawaomba punguzeni tamaa. Acheni mambo ya mtelezo, fanyeni kazi.
Kabisa.
Nawaomba, la sivyo tutakuwa na kizazi kibaya tunakokwenda. Miaka 10 inayokuja tutakuwa na wanaume wa aina gani? Mimi niko nawaza. Na hii yote ni za wapo wanavaa vinjunga vya hapa. Unaambia kitu gani? Mwanaume mzima una vinjunga vya hapa. Unataka nini? Si nguo ziko tu nzuri za kufanya unakuwa mwanaume unapendeza. Kaka kavaa suti, umeona? Ana shida gani? Mwanaume unakuta na mwanaume joto gani? Sasa unajua yotaje tena? Kaka yangu bwana FA ajitahidi kuwaambia, unajua uzuri anaweza kufikisha ujumbe kwa aina nyingi. Magrupu yako mbalimbali, anaweza katuita tukasema nini kifanyike ili kukomesha hii habari. Kuna hii sehemu, kuna mahali imeanzia haijajitokeza tu. Kule palipoanzia kwenye mfereji ndio tuje tupazibe kwanza kabla maji hayaja kupanda juu. Kwa hiyo tuko amini, mimi binafsi niko tayari kama watatuhitaji tukae tuzungumze, what can I do? Tuweze kuangalia jinsi gani tunaweza kuliboresha hili jambo. Linaweza tukalipunguza hata siku limaliza. Lakini watoto wetu wengi wanaangamia jamani. Mambo yamekuwa buru valala. Nyumba mbili, nyumba tatu, vijana wa namna hiyo. Nyumba mbili, nyumba tatu, wanawake namna hiyo. Yaani sasa hizi wanavishana hadi magari. Wanavishana pete za uchumba, yani mambo yanatia huzuni. Tutakuja kupata gharika la Sodoma na Gomora jamani, ndio tunakoelekea. Narudia tena, fanyeni kazi vijana. Hii yote ni kwa sababu hamfanyi kazi, mnataka mteremko. Na ukitaka mteremko lazima madhara ya kukute, lazima. Hakuna mwanaume mwenzio anataka kununua range umekaa tu.